Utasikia huko mbele. Almuhimu, watukufu wa Islam, Allah hathana kathiran fi kitabihi alaziz an nabdhula ma ruziqna liajli hadha ad-din. Allah ametuhamasisha sana kwenye Qur'ani tujitolee kwa sababu ya hii dini, sehemu nyingi sana kwenye Qur'ani. Ya ayuha alladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard, enyi mlioamini jitoleeni vizuri mlivyochuma. Ile kazi yako kwenda kufanya kazi ile, unapata mshahara kwenye wiki, wiki mbili, mwisho wa mwezi, jitolee. Ikiwa kama wewe ni mfanyakazi mkulima, pia jitolee. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, usiende kujitolea kibaya ambacho wewe mwenyewe ukipewa hautachukua. Walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, labda unaweza kuchukua ukiwa umefunga macho. Ah, kumbe amenipa hii noti. Ah, wewe ndio unatoaga hiyo. Umeipokea kwa sababu ulikuwa hauoni. Sasa uliiona unasikitika, wewe ndio unatoaga hiyo. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, wallahi watallahi wa billah, kujitolea kwa sababu ya kusukuma dini ya Allah mbele ni fadhila kubwa sana ambayo kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kuifahamu yeye, ndo akaianzia yeye, ambaye ni mwalimu, ndo alifahamu kujitolea faida zake, akaanzia nafsi yake. Rawa al-Imam Muslim an Anas radhiyallahu anhu qala ma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-islam shay'an illa a'tah. Imam Muslim anapokea anasema Anas radhiallahu anhu, sahaba wa Mtume mwema, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuombwa kuhusu Uislamu chochote isipokuwa alikuwa anajitolea. Sasa kuna haja watukufu wa Uislamu, popote tulipo, hasa hasa hapa tulipo, kupanga mikakati ya sisi kuwa na mfuko wetu, tunakuwa tunawekeza. Yani hiyo ni pesa unamkopesha Allah, unamkopa Allah. Ndio kwenye Qur'an anasema nikopeshe, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, ni nani ambaye atakayemkopa Allah mkopo mzuri, Allah atamlipa zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo ni aibu Waislamu, unakaa Muislamu huna desturi, au tuko na uongozi. Alhamdulillah, sasa tumepata uongozi debeni, walillahi alhamdu wal minna. Allah upe nguvu na uendeleze na uwafikishe. Msikai ikawa kunapita mwezi hamjapitisha mfuko wenu kwa kuhamasisha na kupangilia Waislamu wawe wanaweka kiwango fulani, kwa sababu in kana rajulu la yuslim ma yuridu illa dunya, walikuwepo watu hawasilimu kwa kupenda Uislamu. Hakusilimu kwa kukenaika na Uislamu, la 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 la. Amesilimu kwa sababu ya kupata dunia. Hadithi inasema huyo mtu anajikuta katika kufata msikitini dunia, yani maana msikitini palikuwa dunia. Mtume swalla salam alikuwa anagawia watu pesa zinapata, anahamasisha pesa zinachangwa, anawapa watu pesa ili waje kwenye darasa. Watu walikuwa hawaji shehe.
Ni kama hivi leo hapa tulipo tuko wangapi? Tuko wengi sana. Wenye walifuata darasa ni wangapi? Wadogo. Tukitangaza kama mwenye atapata darasa au kwenye darasa la leo kuna hela itatolewa, huu msikiti utakuwa ni mdogo huyu. Bali kuna acha pesa, chakula. Kuna wakati wakifanya darasa wakawa chakula watu wanamwaika. Sasa Mtume alikuwa anafanya hivyo sallallahu alaihi wasallam. Anasema Anas, hata yakuna alislamu ahabba ilayhi min ad-dunya wa ma alayha. Lakini mtu akiendelea kufuata darasa anajikuta Uislamu anaupenda kuliko dunia na vilivyomo. Anaupenda Uislamu kuliko dunia na vilivyomo. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba kujitolea katika Uislamu ni jambo nyeti linahitajika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko tayari kugombana familia yake kwa sababu ya kujitolea katika hii dini ya Allah tabaraka taala. Kwani aya kwenye Suratul Ahzab zimeshuka kwa nini? Zile aya za ugomvi wa Mtume na familia yake, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ewe nabii sallallahu alaihi wasallam, waambie wake zako wakiwa wanataka dunia waje uwape hiyo dunia waende zao, hawezi kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya imeteremka kwa nini? Kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kujitolea sana. Jaahu rajulun yasaluhu fa'atahu ghanaman baina jabalain. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya mali katika vita, miongoni mwa vita akakamata mateka, akapata mbuzi nyingi sana. Akaja mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mbuzi zimejaa milima miwili. Mtu mmoja, mbuzi zimejaa milima miwili mpaka mtu akili zikaruka. Pesa. Fawaqafa ar-rajulu amama suratan min karamin adhimin malakat alayhi lubba wa dhahabat bi'ijabihi. Jamaa anatazama mbuzi hizi za kwangu, hizi za kwako hizi. Akakimbia kwenye familia yake, faraja ila qaumihi yaqul, akili imeruka, anaenda kwenye familia yake anawaambia, ya qaum aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataan la yakhsha alfaqa. Anatoa mawaidha mwenyewe, yeye anatoa mawaidha bila kutumwa. Enyi familia yangu, slimuni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatoa, anawapa watu sadaqa, haogopi ufakiri. Kabila lake lizima likaingia katika Uislamu kwa sababu ya kupewa. Mtume sallallahu alifahamu kwamba katika watu, minan nasi, katika watu, alima anna nnas asnaf, alimejua kama watu wako vipengele, wako matabaka tofauti. Minhum man yuqaduna ila din bibutunihim la biuqulihim. Alifahamu kuna watu wengine da'wa yao ni ya tumbo, sio ya akili. Usingoje kumwambia aya nyingi, hadithi nyingi, mpe chakula, utampeleka utakapo, utamwambia utakacho. Kwa hiyo tukufu Islam, kujiwekea pesa na kujitolea kwa sababu ya kuandaa mazingira yetu ya Kiislamu ni jambo ambalo litaweza kutuwezesha kupeleka jamii yetu vizuri, hasa hasa jamii ya watoto zetu. Na walillahi alhamdu, katika hizi nchi tunapata mbili tatu ndogo ndogo, sio kama nyumbani. Tujifunze kuwa alyadul ulya khairun min alyadi sufla. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea. Tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sa'iluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana kujitolea, mpaka ukija kumuomba anakupa na furahi kana kwamba wewe ndio unaenda kumpa. Mara nyingi mtu mwenye kupewa sijui anakuwa anacheka cheka, lakini mwenye kupea, mwenye kutoa huwa mara nyingi katika binadamu huwa hakuwa na furaha. Ndio maana mshairi akaimba akasema, la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, usimuombi mtoto wa mwanadamu kitu, muombe yule ambaye milango yake huwa haifungwi. Fallahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu. Sema vizuri sana mshairi wa Kiarabu, la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu fallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu. Usimuombi mwanadamu haja, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Allah hukasirika kama umuombi. Allah kama huinui mikono muombe Allah, anakasirika, bali anaweza kukutia motoni, kwa sababu kuomba dua ni wajibu, kama jinsi aya ilivyohakikisha hilo. Allah ukiacha kumuomba Allah nipe mali, Allah nipe pesa, ukiacha kumuomba anakasirika. Lakini mwanadamu ukimuomba anakasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jinsi alivyojua kujitolea kuna faida kwenye Uislamu, alikuwa ukienda kumuomba tarahu mutahallilan, unamuona amefurahi, uso umefunguka. Wewe siku wewe unatazama siku unaenda kumuomba mtu au unaenda si unaenda kumuomba tu mtu, wewe unatazama jinsi anavyokuwa. Sio sisi watu ambao tumejaliwa kuwa katika hizi nchi, akikupigia simu mtu wa nyumbani kukuomba lolote, sio sisi ambao huwa tunakasirika, unamblock. Ni sisi hauongei naye, anakupigia simu na kuweka fujo fujo, sikusikii, kumbe unamsikia, kwa sababu unajua kama anakuomba, hautaki akupe, hautaki umpe. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, kujitolea na sisi tujifunze kwa tunatoa, kwa sababu Allah aliwasifu wasiokubali kupewa kwenye Qur'an, akasema lilfuqarai alladhina uhsiru fi sabilillah, mafaqir ambao uhsiru fi sabilillah la yastati'una darba, wamezingirwa kwenye njia ya Allah, wako katika njia ya Allah lakini hawana nafasi ya kupambana kutafuta dunia, hawana vingi. Ndio malengo ya Allah kwenye Qur'an. Hata uwezo wa kusafiri hawana. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, mtu akiwa mjinga asiyofahamu, akiwaona maswahaba wale mafakiri hawana kitu, anadhani wanavyo vingi, kumbe ni kutosheka kwao, hawaombaji. Sikubali kuomba shekh. Taarifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Ukiwa mwenye akili ukimtazama sana ndio unaanza kujua huyu hana, huyu ni maskini huyu, lakini huwa hawaombi. Kwa hiyo ukiwa hautaki kuomba, ukiacha kuomba, hilo litakupeleka kujitafutia. Ukijitafutia, pindi utaposikia hamasa ya kujitolea kwa sababu ya Allah, utajitolea. Na hiyo ni katika hikma ya kuharamisha sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kula zaka na familia yake ilikuwa ni haramu, mpaka mtoto mdogo katika familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamziwia siri zaka kwa kumlea katika maadili ya kuwa unajitolea. Lamma akhadha al-Hasan tamratan min tamri sadaqa qala, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona mjukuu wake Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu katika kugawa zile zaka, Mtume akataka kugawia maskini, kukaanguka tende moja akaiogota, akawa ameshaiweka kinywani. Mtume akashtuka, ashaiweka kinywani. Mtume akasema kikh kikh, ama alimta anna la naakulu sadaqa, tema chakula. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitema taarifisha chakula, tema tema. Wewe hujui kama si hatulagi sadaqa. Fakanat qa'idatan wara, fakana qa'idata wara'in istaqbala biha hayatahu, ikawa ndio amelelewa hivyo, ni kaida na mfumo na regle ya kimaisha ambayo anastahili kuishi. Kana kama mtu anambia ishi bila kuomba, usikubali kupewa. Na ndio maana hata Warabuni tulipokuwa sisi kule, kuna wakati shekhe wetu alikuwa anatangaza kutoa Kutoa vitu vidogo vidogo kusaidia wanafunzi. Alikuwa anasema tutatoa pesa. Kuna wakati anatoa dala 100, dala 150, ndio madarasa ya Warabuni. Unakuja kusikia mawaidha na hela wanakupa. Anatangaza, jamani, kuna pesa zimekuja tuwapa wanafunzi, lakini asiyekula sadaka aandike kama misili sadaka, tusimpe sadaka, tumpe zawadi. Sasa sisi nyumbani tukulelewa hivyo Sheikh. Sasa anasemaje? Asiyekula sadaka aandike kama ahli sadaka. Tuko tunashangaa, huyu ni nani asiyekula sadaka? Andika tu hivyo hivyo. Tuko tunajiandikia zetu. Kumbe pako tofauti ya sadaka na zawadi Sheikh. Hivi nyinyi hakuna wakati kuna mtu tena katika mazingira huko ile jambo linatokea sasa, sidhani kama limewafichama hata kule Waarabu, kule Ulaya tunaliona kwa Waarabu. Yeye kimpa akubali. Haliwatokeaje huko? Njoo yako. Unampa yeye akubali. Lakini yeye akikupa anataka ukubali. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya haya. Wewe sikali unachukua chukua na cheka cheka. Huyu ana nitamkomesha. Si hataki. Mimi nachukua vya kwangu. Nakula na vya kwako. Wewe uko kwenye hasara. Mwenzako anakushika kama wewe uko chini kabisa. Ndio malezi wamelelewa kwamba mtu akiwa chini yako mpe yasikupi. Ndio malezi haya. Sasa wewe siku utaonaga unampa mtu hapokei, siku atakupa na wewe usipokei, kwa sababu huyo anaitakidi kwamba ya kwake kwako ni swadaka. Lakini siku atakupa mtu na wewe ukampa apokee, basi hiyo inakuwa ni hadia, ni zawadi. Zawadi maana yake ni mtu ambaye mko kwenye makamu moja, mko kwenye daraja moja, unaweza kuwa ni majirani, unaweza kuwa mnatumika kazini pamoja, unaweza kuwa marafiki, unaweza kuwa ndugu, unampa anakupa. So kalie wewe kila siku unapewa unapewa, hutoai. Hii ni tabia za watu wengi wa nyumbani. Mpaka wanakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sana ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu fad'u lahu. Akikufanyieni mtu kitu kizuri mlipeni, kama mkupata cha kumlipa muombeni dua. Wa kana yukafi'u ala alhadiyya, wanamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ukimpa zawadi atajitahidi na yeye akurudishie. Hiyo ndiyo hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimpa yeye Mtume kwa ukimpa ili isiwe ni sadaka, na yeye anakupa kwanza, utakubali? Ndio tofauti ya zawadi hiyo na sadaka. Kwa hiyo tukufu Islam, zile tabia za sisi tunaacha kutengeneza mazingira ya kwetu, tunahamasishwa na viongozi wetu na watu wanatukulia, wanatuhamasisha tujitolee ili mathalan tutengeneze msikiti, mathalan tutengeneze masomo, mathalan tutengeneze pahala petu. Akisha sisi tunakalia kubana, tunaenda kutoa kule nyumbani, tutengeneza majumba. Ile nyumba ya nyumbani umtengenezea nani? Sawa, kama mzazi wako sawa, lakini watoto zako pia na wenyewe uko nao hapo. Unaweza kama tena nyumbani, wataifuata ile nyumba yako nyumbani, wamekulia hapa, wakawa wakubwa hapa, ukifa wanaenda kuiombesha, wakarudi huko, wanaenda kuishusha bei, wanaipiga bei, wanarudi huko. Kwa hiyo tukufu Islam, hivyo ndivyo gisi Mtume aliwalea maswahaba kuto mpaka inapokelewa. Tukufu Islam, sikini ya maajabu ya maswahaba gisi Mtume alivyowalea, inapokelewa kama Umar radhiallahu anhu siku moja amechukua kipando kwenye nyumba ya mali ya Waislamu, anaenda safari ya Kiislamu. Walimuomba huko Palestina wakati maswahaba walifungua Palestina, wakati wa Umar ndio walifungua Palestina hii ambayo iko leo mnaisikia Mayahudi wanaipigania. Hapakuwa nchi inaitwa Israeli kule zamani. Naam, Palestine ilikuwa inaitwa mara kidogo, lakini kwa yote ni Sham au Al-Quds ndio ilikuwa inaitwa zamani, huo wakati bora. Sasa maswahaba wakati wa Umar radhiallahu anhu, kina Khalid ibn Walid wa kina Abu Ubaida bin Jarrah ndio wameenda kufungua Palestina. Walipoifungua Palestina, Wayahudi wakaambia, hatuwezi kukupeni ufunguo wa kuingia katika huyu msikiti kwa sababu sifa za ambaye atapewa huyu msikiti kwenye Taurati hamna hata mmoja tumemuona nazo.
Wakamwandikia Umar, wamegoma Wayahudi na hata tuwaue wote, wanasema ufunguo penye upo hatuwezi kuupata. Sasa njoo wewe mwenyewe tufanye mufawadat, tuikae chini tuongee. Umar radhiallahu anhu akasema, Waislamu, sina kipando, kwa hiyo nipeni kwenye nyumba ya Waislamu kipando, kwa sababu huu ni msafara wa Waislamu. Walikuwa wanaogopa sana mali ya Waislamu, mali ya Waislamu walikuwa wanaiogopa sana, wanaona ni moto. Lakini sisi wa leo tupe mali ya Waislamu, utamsikia mtu anakuwa msemaji mzuri sana. Islam. Huyu ni Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Wanamwandikia Wayahudi wamekataa kutoa ufunguo wa Masjidu Al-Aqsa. Umar radhiallahu anhu anawaambia Waislamu, anawaomba Waislamu, nipeni katika mali ya Waislamu, naenda kutumikia Uislamu. Hii ni safari ya Uislamu. Anafanya shura, Sheikh, anafanya shura na wenzake ili kuchukua mali ya Uislamu. Sio wewe umeshachukua ndio utufahamishe. Fadhali yako atawewe kwanza. Kuna mwingine hata hatufahamishi sasa, anachukua na hatufahamishi, anatupiga mbaya. Au wamejua kwamba hii ni amana na wataulizwa mbele ya Mola. Wakampa kipando, akasafiri na kijana wake, mtumishi wake. Kijana wake kwa leo ni mtoto wake, lakini mtumishi wake. Waliposafiri huko njiani, Umar radhiallahu anhu alifanya makubwa mengi tu, lakini ninachokusudia ni hichi kimoja, hili limoja ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha. Wakawa wanapishana kwenye kipando, Umar anapanda, kisha kijana wake anapanda. Yani kipando kimoja. Usizani kama Waislamu hawana vipando vingine. Walikuwa sasa kumpa kipando kimoja Umar na kipando cha pili kijana wake. Lakini walipotaka kumpa Umar akamwambia, msiharibu mali za Waislamu. Huyu kijana huyu anatoka kwa haja yangu mimi, lakini mimi natoka kwa haja Waislamu. Kwa hiyo nipeni kipando kimoja cha mimi ambaye natoka kwa sababu ya Waislamu, lakini huyu kule hawamhitaji Wayahudi, nimemwambia nishinikize mimi. Kwa hiyo mimi ndo nimpe kipando, hapana kipando cha Waislamu. Mali ya Waislamu haichezewi. Sheikh. Ninalokusudia, wakati yeye kujua kipandwa alikuwa na burda. Burda ni kishati kote walikuwa wanapenda kuvaa zamani. Ikawa walipita sehemu pako miti miti, ile burda ikawa imebana pale kwenye mti. Umar hajui, safari ndefu, stress, mchoko. Kufika mbele ndio kijana wake akamwambia Umar, nguo yako ibaki kwenye mti. Umar akatizama, akashuka, yeye ndio alikuwa yuko juu ya kipando, akashuka akaenda akaichukua akarudi. Ule kijana akamshangaa, akamwambia, kwa nini usinitume mimi? Akamwambia, weye nimekutoa nikakwambia unishinikize kwenda kwenye mkataba wa Mayahudi Sham, Palestina, kwa sababu ya ufunguo waliokataa kutoa. Hiyo ndio sababu nimekutoa wewe. Hatujakubaliana kwamba tutafika huko njiani kilemba changu kitabana kwenye mti, akisha nikutume uende kuchukua. Hiyo itakuwa ni nje ya mkataba. Wasikilizeni hao maswahaba sheikh. Tena mkataba wenyewe ni mkataba wa kuzungumza. Sisi mikataba yetu ambayo tumekubaliana wala hatuijui hata wala hatutaki hata kuijua kuna nini kwenye huo mkataba. Imani, mkataba imesema hayo yote hajui wala hataki kujua, na akijua anapinga. Tajiju na hiyo mikataba yenu. Kukaa chini na kubaliana jambo watu wa Uislamu ni jambo nyeti muhimu sana ambalo utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, enyi mlioamini timizeni, ishimuni makubaliano yenu.
Ona tu kama ni jambo la kawaida tu, tumekaa siku fulani msikitini, tumekaa sehemu fulani, tukakubaliana mambo yakaandikwa, mimi nimeyasahau, potelea mbali. Unaona ni kawaida. Utaulizwa siku ya Kiyama. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa tunakubaliana mambo tuwe makini sana. Sisi tuna kama dunia ni mchezo mchezo. Yauma yab'athuhumullahu jami'an, yauma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu. Siku Allah atakufufueni nyote, atakwambieni makosa yenu yote yamehesabia, kima mko nasahau. Ni mikataba mingapi tunakubaliana tunaisahau na tunakengeuka, na wengine hata ukiwakumbusha hawakumbuki. Akaambia mimi na wewe hawakuandika hata, tumetoka Madina, sio kwa sababu utafika sehemu nikutume nguo yangu, ndio maana nikajishukia mimi mwenyewe nikaenda kuchukua. Yule jamaa akamwambia sawa, ninaenda kuelewa sawa. Sasa kwa nini uteremke? Si kipando uko nacho hicho. Si urudi na kipando. Uko mgari lako. Unafika sehemu utakupiga simu, rudi nyuma, rudi nyuma. Utatoka, utafungua gari utoke au utarudi na gari. Urudi na gari. Sasa kwa nini usirudi na kipando? Akawaambia Waislamu, nimekubaliana nao wanipe kipando kwenda kwenye shughuli yao Sham, ama kurudi kwenda kuchukua nguo yangu, hiyo ni shughuli yangu mimi. Subhanallah, watukufu wa Uislamu, haya mambo yako kwenye Uislamu, lakini sisi hatutaki kuyajua, tunayapuuzia, na ndio maana tunafeli katika mikataba yetu, katika makubaliano yetu. Msikai watu wawili mnakubaliana jambo, wewe ukapuuzia ukaona tu jambo la kawaida tu, tunaweza tukafanya au tukaacha. La wallah, ahsahu Allahu wa nasuhu. Watukufu wa Uislamu, nyinyi mmesahau, lakini Allah tabaraka taala hajasahau. Watukufu wa Uislamu, kwa kweli habari za kujitolea katika Uislamu ni habari nyeti nzito ambazo ukizitizama kwenye vitabu vya ilmu utaona ajab al-ujab, maajabu makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitolea sana katika hii dini na yeye ndio kiongozi. Kwa nini? Li'annahu alima anna ad-dunya la ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha, kwa sababu alielewa kwamba dunia kwa Allah haina kipimo hata cha bawa la mbu. Hii dunia ambayo sisi tunaona ni tamu, tunaishikilia kana kwamba hatutaiachaga, tunauana, tunachukiana, tunaamana kwa sababu tu ya maslahi ya pesa. Hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaiona mbele ya Allah haina uzito na thamani hata ya bawa la mbu. Je, sisi tumeyaelewa haya? Bado shekh. Kwa sababu tungeelewa haya hatungechukiana hivi, hatungeamana hivi, hatungezulumiana hivi. Falau kana indahu adadu rimal as-sahra dhahaban lafarraqahu fi sabili da'watihi, kama Allah angemruzuku Mtume sallallahu alaihi wasallam utajiri na mali idadi ya mchanga kwenye jangwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam angetoa vyote kwa sababu ya dawa, angetoa vyote kwa sababu ya dawa. Li'annahu muqimu din wa sani'u rijal, kwa sababu Mtume sallallahu alikuja kwa sababu ya kuisimamisha dini na kutengeneza watu, yaani kuelekeza roho kwa Allah, ndio sababu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini sivyo ilivyo kwa sisi wengi wa leo, na haya yote hatujaelewa, ndio tatizo. Inshallah tumalizia baada ya swala haya mambo yenye Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufundisha kuhusu kujitolea. Salamu ala al-Mustafa, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, bado tungaliki katika gonjwa lililotusibu sana katika jamii zetu, kukosa kujitolea, ukosefu wa kujitolea kwa sababu ya kuendeleza mambo yetu. Ukiacha hiyo pesa ipo kwenye mkono wako na kwenye mfuko wako kwa sababu ya kukuza fuko la jamii, basi ujue uko unafanya kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yabni rijala wa ghayruhu yabni alqura shattana baina quran wa baina rijali. Ye Mtume sallallahu alaihi wasallam dili lake likubwa lililomleta duniani ni kuwatengeneza watu na kuzilea roho, lakini wengi tumesahau hili kumwigia Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tukawa tunatengeneza vijiji na majumba ambayo tutayaacha tofauti kabisa. Kwa hiyo kana sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas jawadun yara anna al-ghina al-jud bil-ghina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kujitolea sana kuliko watu wote katika hii dini ya Allah, na alikuwa anaona utajiri ni kutoa, wa anna iddikhara alfaniyat mu'ab. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaona kwamba kubana ambapo umeruzukiwa ni aibu. Wallahi, ukiwaga unacho ukakibana, hiyo ni aibu kwako. Kwa hiyo haya mambo yote kutimia, hasa katika hizi jamii tukoyemo, hutimia kwa uongozi. Mtaunadia uongozi wenu baada ya kuwa tumeupata, walillahi alhamdu wal minna. Utilie maanani hili jambo, utilie maanani hili jambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha vema kabisa tuwahamasishe Waislamu kujitahidi kutoa, la siyama tukiamrishwa na viongozi wetu na wasimamizi wetu. Usiwekezi la kesho, usiweki kama hichi ni cha kesho, na wewe unajua kama kunahitajika katika jamii yako jambo fulani. Ikiwa kama viongozi watatoa amri kila mwisho wa mwezi 100 100, usibani ukasema mimi sijalipa nyumba, usibani ukasema kesho nitaishi nini, nitaishi vipi. Ya kesho anayajua Allah, ikiwa ni jambo la dini. Wa qudwatuna Rasulullah, na kiigizo chetu cha kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo alisemaga neno lake mashuhuri akasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Ingelikuwa kama nyinyi mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea Allah, ingekuruzukuni kama jinsi anavyoruzuku ndege. Inaenda asubuhi kabisa, tumbo hamna kitu tumboni, weupe, inarudi usiku tumbo limejaa. Na hata ikipata vingi huko haitaweka kwenye mabega au kwenye mabawa, hii ni ya kesho, akiba ya kesho haiweki. Na sisi tungekuwa tunamtegemea Allah hivyo, basi Allah angeturuzuku kama jinsi anaruzuku ndege. Unatoa vitu sababu ya Allah, kesho Allah anakupatia vingine. Lakini kumtegemea kwetu Allah ni kwenye midomo yetu. Mmoja katika walimu zetu alikuwa anapiga mfano, anasema binadamu ukitaka kujua kama umemtegemea Allah, umeanguka kutoka kwenye ndege kule kwenye avio, umeanguka, unajua hivi nafika chini na kufa. Bahati nzuri kwenye mti mrefu nguo yako ikakamata pale, alhamdulillah. Ningefika kule chini ningekuwa nimekwisha mimi. Akisha kusikia sauti inatoka mbinguni, mimi ni Mola wako, nasema hivi, toa hiyo nguo uanguke chini, nitakufikisha salama. Utatoa wewe? Hakuna mtu anatoa. Sasa hii ni sauti ya shetani. Hii shetani sauti ya Allah. Hatumtegemei Allah ukweli wa kumtegemea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayasema haya mambo na anayaweka kwenye vitendo vyake. Tumsikie kwanza yeye. Isiwe katika wale wale wanatuambiaga msikitini wenyewe hawafanyi. La yumsikuhu fi yadihi wala yadakhiruhu lighadihi walau tahawala jabal Uhud min alhijara ila aldhahab thumma sara mulkan lahu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamsifia, anasema Mtume kwa jinsi alivyokuwa anaishi, jinsi inavyoonekana, Mlima wa Uhud ungegeuka mali yake, hange fanya siku kadhaa isipokuwa aliumaliza wote kutoka kwa njia ya Allah tabaraka wa taala. Tilka haqiqatun sajjalaha ashabuhu baida an tazayud wal mubalagha. Tukisema hivyo mtu sasa tunamzidishia, wanampendaga Muhammad hawa Waislamu wanamzidishia, lakini amelitamka mwenyewe Mtume swalla salam mbele ya Abu Dharr, na hii hadithi tumeahidi kabla ya siku tutaeleza kwa uzuri wake. Ndio hivi, ndio huyu wakati. فعن أبي ذر رضي الله عنه قال، أبو ذر سيما كنت أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في حرة المدينة أمام أحد فقال يا أبا ذر قلت لبيك يا رسول الله. Abu Dharr anasema siku moja nilikuwa natembea pamoja na Mtume swalla sallam Madina, ilikuwa ni huko sehemu za mlima Uhud. Watu washaenda Madina, mlima Uhud ni mkubwa. Akaniita akamwambia, ewe Abu Dharr. Nikamwambia labbaika ya Rasulullah. Qal ma yasuruni anna indi mithla Uhudin dhahaba tamdi alayya thalithatun wa indi minhu dinar illa shay'an arsuduhu lidaini, hainifurahishi mimi kumiliki mlima wa Uhud ukawa dhahabu mali yangu, ukapita siku tatu bado ningaliki na dinari moja, labda iwe ni kwa sababu ya deni. Huu mlima wa Uhud yote nipewe dhahabu hiyo mali yako wote nitautoa. Baada ya siku tatu ukija kutazama ule mlima ile dhahabu, utanikutana labda niko na dinari moja, kwa sababu labda kuna deni ninalo. Na hili hawa ndugu zetu hizi ngozi nyeupe wamefahamu, wanatoaga mpaka mtu anasema hawa jamaa wana pesa nyingi. Kweli wana pesa, wana pesa kweli, lakini kwa jinsi walivyojitolea, wewe ungekuwa nazo ungejitolea. Matajiri wetu wa nyumbani, utaona hata viongozi wetu wa nyumbani, unasikia na mapesa na mapesa, lakini unamfanyia kazi hakulipi. Amegusia yako nyumbani, ana pesa kabisa na kufanyisheni kazi, unakuwa kwenye ofisi unakaa pale, mwisho wa mwezi anaanza habari zake nyingi sana ndefu. Ewa, nipe mshahara wangu, unaona ile siku fulani umeshinda, tunakukata. Akisha baadaye tena mkosa kwenye simu, mwezi unakwisha, panapita siku tano unakuja kupokea tarehe 15, mkataba ni mwisho wa mwezi. Ndio sisi tunaishi na matajiri wetu. Sasa Mtume anamwambia sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr, ningelikuwa na mlima wa Uhud ningeutoa wote sadaka. Ndio maana unasikia hawa jamaa hizi habari wanazijua. Inafikia hatua mtu anatengeneza msikiti wake anakuambia sitaki msaada, sitaki usaidizi. Watu wanajitolea, wengine tutakusaidia, sitaki huyu kwangu mimi mwenyewe, nikishindwa mtanisaidia. Ndivyo kisi wenzetu walivyo. Sasa siku moja imamu aje kutangaza, jamani, sisi tunataka 2000 hapa. Umwambie imamu, hizi za leo ni mimi peke yangu. Tutaweza? Hatujaonaga haya. Ni kwa sababu hatujazingatia haya vizuri sana. Anasema Mtume, illa an aqula bihi fi ibadillahi hakadha wa hakadha wa hakadha an yaminihi wa an shimalihi wa min khalfihi thumma masha thumma qala. Mtume anaambia huyu mlima wa Uhud ukiwa ni mali yangu, tawapa watu kulia, kusoto, nyuma, mbele. Kisha akaenda mbele kidogo akamwambia Abu Dharr, sikilizeni hili neno watukufu wa Kiislamu mpo Sauza, sikilizeni neno hili ni muhimu. Kumbukeni mlipotoka manyumbani kule, Allah tabaraka taala alibadilisha hali yenu, hivi ni nzuri kuliko ile hali ya nyumbani, huenda au wengi miongoni mwenu. Sikilizeni hii hadithi, anamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio muone vile ambavyo tuko tunalimbikiza tunaweka malipo yetu siku ya Kiyama ni yapi. Akasema innal aktharina humul aqalluna al aqalluna humul muqilluna al aqalluna yawm al qiyama illa man qala hakadha wa hakadha wa hakadha an yaminihi wa an shimalihi wa min khalfihi wa qalilun ma hum. Watu wenye kumiliki vingi hapa duniani ndio ambao watakosa, hawatomiliki siku ya Kiyama. Wewe ukiwa na pesa nyingi, zile dua zetu tunaombaga, Allah nipe mali, nipe mali, hizo dua zako zinaomba upate mali, basi ujue siku ya Kiyama utakuwa huna kitu hata kimoja, utakuwa vibaya sana, isipokuwa sasa tusome dua ya mali. Sikia, isipokuwa ukiwa unapata ile mali, ule mshahara wako ukiuingiza, mashaallah, unautoa. Ukisikia habari za mambo ya akhera unatoa. Hapo ukitaka uombe mali na ukitaka hata utafute mali ya halali, lakini Ukisikia habari za Allah tabaraka wa taala na ukisikia wanahamasisha kuhusu mambo ya Allah, jitolee. Tutaweza kujitolea, tutaweza kujitolea. Viongozi wetu, fanyeni kazi sasa, pangeni mikakati, wafikieni Waislamu, watozeni pesa za kila mwisho wa mwezi. Wallahi mtafanya mambo makubwa, mtafanya mnayotaka. Kama sisi mmetuleta hapa, si kwa sababu ya kujitolea, na huenda kwa muda mdogo mmechoka sana, lakini ikiwa mnajipa muda mrefu mkama mnajitolea taratibu taratibu, itakuwa inafikia wakati hamtasumbuka tena. Kuna kiwango hichi, labda muongezeshe, muongeze tu kidogo. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, hivi ndio gisi dini ilivyoenda. Dini imetembea hivyo mpaka ilikuwa inafikia hatua watu wanatoka sehemu tofauti wanakuja Madina, wanafika Madina, subhanallah, wanakutana hakuna nafasi ya kuishi, wanakuja tu kupata Uislamu. Wanafika Madina pale wanakutana hakuna sehemu ya kuishi. Maisha ya zamani yalikuwa ni mazito sana, mpaka hata wanakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alikuwa walimtengenezea nyumba za wake zake wa tisa. Kwenye ile ile siku anafika ndio wanatengeneza. Sasa wakina Umar wote, wakina Abubakar radhiallahu anhum wakawa wanatengenezea nyumba kwenye msikitini, wanaweka chumba chumba tu chumba, nyumba tunaita chambrette. Mtume yuko na wake wa tisa, vyumba vitisa. Umar yuko na mke mmoja na chumba hichi kimoja. Abubakar yuko na mke mmoja, chumba kimoja. Alipopata mwanamke mwingine wa Madina, ndo bahati akawa mwanamke iko na nyumba yake huko nje ya Madina. Ndivyo walivyoishi. Hali ilikuwa ni nzito, mpaka wanakuambia wakati Hafsa binti ya Umar alipofiliwa na mume wake, Umar ameona ataishi wapi? Mimi naishi chumba kimoja, binti yangu amefiliwa na mume wake, ataishi wapi? Anakuja tulalae kwenye chumba kimoja. Maana yake Umar hato lala kwenye kile chumba, itabidi amwachie binti yake na mke wake walale. Yeye anaenda kulala wapi? Msikitini. Shehe. Watoto wa kimaswahaba walikuwa wanalala msikitini mara nyingi, sio kwa ibada, hawana nafasi ya kulala. Umar radhiallahu anhu anatoka anaenda kutafuta, anamfuata Uthman, anaambia Uthman, niowe binti yangu. Unajua kwa nini? Hana nafasi ya kulala, muoe basi, umpe nafasi ya kulala. Ndio anamfuata kumwambia Uthman, niowe. Kumbe Uthman yeye iko namleleka binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Binti ya Mtume na binti ya Umar wapi bora? Anaambia, anampiga tauli ya Umar, anaambia kwa hivi sasa sina haja ya kuoa. Hivi sasa sina haja, niache kwanza, nione kama Mtume atanikubalia. Ndio anataka kusema hivyo, hataki kusema yote, hawezi kusema kila kitu. Wengine unayaweka kesho. Akaenda kwa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, niowe binti yangu. Ya subhana, watu wa zamani mkwe anamfuata mtu amuoe, kwa leo ni aibu. Abu Bakr akamkalia kimya, Umar akaumia kweli, akasema fadhali hata Uthman. Akafanya zake kukaa nyumbani kwa hasira. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anapisha hodi kwa Umar, anaambia nakuja kumchumbia Hafsa. Umar anafurahi sana kweli, alhamdulillah, kwa Uthman amekataa, Abu Bakar amekataa. Kwa sababu hao wangemchukua Mtume akaja kumtaka, ingekuwa haiwezekani, kwa sababu haijuzu kuchumbia kwenye uchumba wa mchumba. Mtu achachumbia usiende kuchumbia tena. Abu Bakar akamfuata Uthman, Umar ameshafurahi sana, harusi amefurahi kweli. Akamwambia umefurahi sana? Akamwambia yeye nimefurahi alhamdulillah. Umekuwa mnakasirikia sana. Wewe hata kuficha, hakuficha sababu wazi. Akamwambia sana, afadhali hata Uthman amenijibu. Wewe kaa kimya. Akaambia nimekuwa nimemsikia Mtume swalla sallam ameniambia kama atakuja kumchumbia binti yako. Sasa umeniuliza, umeniomba nimuoe, nikakaa kimya kwa sababu nimeogopa nisiweze kusema sema, nikajikuta niteleza, nimetoa siri ya Mtume swalla sallam.
Walikuwa wasiri hapo. Kwa hiyo nikakaa kimya. Kwa hiyo Mtume swalla salam akampoza kifua chake Umar kwa sababu alikuwa tayari ashakuwa bifu yeye na Abubakar. Akamwambia Umar, hauridhii kupata mkwe bora kuliko Abubakar? Na yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mkwe bora kuliko Abubakar. Kwa hiyo yeye ndio maisha waliishi wakati wa maisha mazito. Wanakuja watu 70 kuja kuchukua elimu, hawana nafasi ya kulala. 70 wanalala msikitini, watakula aje sasa? Wayuthiru bi ta'amihi alfuqara yahuddu ala dhiyafati ahli suffa. Mtume akawa anahamasisha Waislamu msikitini wakuja kusali. Ewa, kuna watu hapo walikuja kuchukua elimu 70, tunaomba kila mtu mmoja achukue sawa na uwezo. Kila mmoja mmoja anachukua mmoja mmoja. Najua Abubakar achukua ngapi? Abubakar akawa anachukua watatu watatu. Umar akawa anachukua wawili wawili. Mtume anachukua ngapi? Wakumi. Sallallahu alaihi wasallam. Wameisha msikitini 70 wanaopata riziki kwa sababu tu taskinu ju'ihim wa idkhalu as-surur alayhim, ili wapoze njaa yao waingize furaha kwenye vifua vyao. Hata ikibidi walau kallafahu dhalika ta'amu ahlihi wa haluhu la khaira fil insani ma lam yu'thiri. Hata ikilazimika, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawapeleka, hata ikilazimika chakula cha familia yake wakawa na njaa, yuko tayari. Wa maqaluhu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Mimi najua kuna watu ambao mashaallah mnajitolea tangu nifike hapa. Kuna watu ndoa zao zimeanza kujegera kwa sababu ya kuingia kwenye majumba yao wamechelewa. Sasa huko mnakuwaga wapi? Sasa mawiza yanaendelea mpaka saa ngapi? Haya mambo yamekuwepo zamani. Watu hawalali vizuri, watu hawahudhurii kazi zao vizuri, watu hawali vizuri kwa sababu ya hili jambo hili ni jambo la mbinguni, Sheikh. Na mambo ya mbinguni huwa mtu haoni thawabu zake mpaka atakapokufa. Wafahamisheni tu wake zenu wasije kufikia mbali katika kuomba talaka, waambie mnachangia akhira wakikusaidieni. Aliwahi siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko msikitini, pakaja mtu anakuja mpya kabisa, ni mgeni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume yuko msikitini amemaliza isha, ana uhakika kwamba nyumbani hamna lolote. Sasa utaanza kumpeleka mgeni kwako huna chakula. Subhanallah, yuko na wake 9, hana chakula sheikh. Hiyo ilikuwa mtokea Mtume sio mara moja. Anaamka asubuhi anambia Aisha kuna lolote? Hamna. Umu Salama kuna lolote? Hamna. Zainab kuna lolote? Hamna. Juwairia kuna lolote? Hamna. Safia kuna lolote? Wote wa 9 hamna. Mtume anasema mimi na swaumu. Ananuia swaumu bila manuizi. Sasa anapata mgeni, akakumbuka nani kutoka nyumbani hakuna chakula, na katika haki ya mgeni ale. Mtu akitoka mbali kwa kuna njaa. Sio kalio mtizama tizama, ana njaa. La, Mtume akamwambia msikitini, man yudhaifu hadha, nani atamchukulia mgeni wangu? Kwa kina nani? Wayahudi. Walikuwa wanajua sana kulima na kuwekeza chakula. Sasa Mtume anauliza msikitini, nani atajitolea? Wote hawana, wote kimya. Mmoja ndio akasema haiwezekani Mtume atangaze watu wote wakae kimya, sasa mimi na yeye ajue hali yake iko vipi nyumbani. Akamchukua yule mgeni akasema namtegemea Allah. Alipofika kwake nyumbani akamuuliza mke wake, kuna lolote? Akaambia wallahi cha mimi na wewe hamna, labda cha watoto. Akasema yajuu albaytu kulluhu wa yat'amu dhaifu rasulillah, nyumba yote na maukuta yake na ezeko zake zibaki na njaa isipokuwa mgeni wa Mtume ale. Anamaanisha kwamba watoto sisi wote tunastahili kubaki na njaa, mtoto mgeni wa Mtume ale. Subhanallah.
Sasa mke anamwambia atakula vipi? Kwa sababu katika haki ya mgeni kuchangia naye, kama ulimwekea sumu, ikawa chakula kimewekwa pale. Kwanza akawalaza watoto kwa kuweka maji jikoni. Watoto wakishaona jiko linashughulika, wanafika wanajua chakula kipo, wanaweza wakalala, mtatuamsha, ndio kwenda moja kwa moja. Aya, tumebaki mimi, mke wangu na mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mgeni wa Mtume ni haki mchangie naye. Wanachukua chakula pale, ni usiku, wanaweka pale, wanampiga mgeni wa Mtume tauria fumbo. Mwanamke wewe sasa unajifanya unatengeneza taa. Mke alifanya kutengeneza taa pale mezani, kazima taa. Mgeni anakaa mikono iko na inapishana, wanachangia naye, kumbe hawazoi lolote, si haoni pako giza. Anaweka mkono anatoa, anaweka mkono anatoa. Usemi ni uongo, hiyo inakubalika. Yeye anakula tu, yeye anakula mpaka akashiba mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba akalala njaa, mama akalala njaa, na watoto wote wakalala njaa, nyumba yote. Mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akala. Leo mke wake atakubaliwa, nipe talaka yangu, unakuwa una akili wewe vizuri. Ndio nakwambia sheria, una talaka. Aya zinateremka zina msifu huyu sahaba mpaka leo tunazisoma hizo aya, kama tunazisomaga ni huyu sahaba. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ni huyu sahaba. Wanajinyima nafsi zao ijapokuwa wao wanahitaji. Na hiyo tuko Waislamu wametoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nazala bina dhaifun badawi, Mtume alikuwa na mtumishi wake anaitwa Thauban. Anasema siku moja Mtume alipata mgeni. Fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amama buyutihi waja'ala yas'al an-nasi waja'ala yas'aluhu 'an an-nasi kayfa farahuhum bil-islam wa kayfa hadduhum 'ala as-salah. Akaja mtu kutoka Bedouin huko akafika pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamkaribisha, akawa anamuulizia kuhusu Uislamu huko alipo. Je, watu wanaupenda Uislamu? Watu wanaingia kwenye Uislamu? Watu wanasali? Yani akili yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mambo ya dini, na sisi dini letu ni kubwa, iwe ni dini. Uislamu wetu unaenda vipi hapa tulipo? Tutafanya vipi mpaka Uislamu uwe sawa? Tutafanya vipi mpaka watoto wetu wasome Uislamu? Tutafanya vipi mpaka wenzetu ambao hawajaingia msikitini waingie msikitini? Tutafanya vipi mpaka wahalifu miongoni mwetu waache, wenye kuuza madrog, wenye kula drog, tutafanya yani, maana inabidi tunaikaa chini tunajifikiria mambo kama hayo. Qadiyatuna alislam, yani dini letu leo ilikuwa ni Uislamu, ndivyo kisa alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama zala yukhbiruhu min dhalika billadhi yasuruhu hatta raaitu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nadhira. Akawa anamfahamisha, anamkhabarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi watu wanapenda Uislamu, wanaingia Uislamu, mpaka Mtume akabadilika uso wake ukawa wenye furaha. Kwa furaha sana, ndio furaha yake ya kwanza. Taladhudhuhu bil ata la bitibi al maakili, yeye utamu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda awape watu waingie katika Uislamu, sio hafurahi kwa kula vyakula vizuri. Mtume akawa amefurahi hivyo, jinsi anamhadisia, wamekaa hapo wanapiga story. Tena ilikuwa ni nje ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio ndani, nje. Kwa sababu anakaa ndani wapi? Mtume alikuwa na chumba kimoja ndio chumbani, anakaa nje. Sasa ikafika wakati wa kula, mgeni akuja ghafla, Mtume hajaulizia nyumbani pako vipi. Sikilizeni jinsi Mtume wa Mungu alivyoishi, kiumbe bora wa Allah alivyoishi. Wewe unakula asubuhi mashaallah, unakula mchana na usiku unalala. Sikilizeni ambaye Allah anampenda kuliko kila mtu duniani alivyoishi. Qala Thauban, mtumishi wa Mtume anatuhadithia anasema, falamma intasafa an-nahar wa hana waqtu at-ta'am da'ani mustakhfiyan la ya'lu la ya'lu. Anasema ilipofika wakati wa kula, Mtume akaniita kwa uficho kimya kimya. Unajua kwa nini? Kwa sababu mara nyingi kwenye nyumba ya Mtume panakuwa hakuna chakula. Sasa simuiti waziwazi, nenda kaleta chakula. Mgeni anaanza kujiandaa, kuna chakula mashaallah, kisha jibu lije hamna. Kwa hiyo ndio sasa. Ni kama hivi mfano mchukua mtu kwako tukale nyumbani, hamna chakula.
Samahani bana, unaona sikujipanga vizuri. Haieleweki. Sasa Mtume akawa yuko na hikma, akamuita taratibu, akawa alimnongoneza, aniti Aisha fa akhbirha anna li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhaifa, nenda taratibu, kimya kimya, asijue mtu. Nenda, anamwambia masikio yule jamaa, nenda kwa Aisha umuulize kuna chakula. Faataha faqalat walladhi ba'athahu bilhuda wa dinil haqq ma asbaha fi yadi shay'un yaakuluhu dhu kabad. Alimwelea Aisha, Aisha akamwambia, wallahi, nenda kamwambie hivi, nyumbani kwangu hamna hata kipande kidogo cha chakula ambacho mtu mwenye maini anaweza kala. Qala Thauban faraddani ila nisaihi, nikaenda kwa Mtume taratibu, Mtume ameniambia njoo taratibu taratibu, lakini mbedui yuko na akili, yuko anapiga chabu, anatazama. Akaja taratibu kwa Mtume akamwambia mambo yamepandiana. Mtume akamwambia haya, nenda kwa wake zangu wengine, sina mke mmoja, wanawake ni wengi. Unaona faida ya kuwa wanawake wengi? Wewe kaa tu na mmoja unamuogopa mama watoto zako. Watu wakubwa katika huyu umma walikuwa na wanawake wengi, na sijakwambia uende kuvamia, takana kutokea puani. Sio kila mtu anaweza hilo jambo, ni baadhi yao. Fakulluhunna ya'tadirna bima i'tadharat bihi Aisha faraaitu launa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khasaf. Kila mwanamke akamwambia hamna, akaenda kwa Umu Salama hamna, wote wakasema hamna. Sasa hao walikuwa wanaishi aje watu wa Uislamu? Walikuwa wanaishi hawali. Ndivyo kisi Mtume aliishi na wake zake, na ndio maana ukisikia ile aya imekuwa imeashiria kabla ya swala, waliwahi kumgomea Mtume wakakaa kabisa, wakaambia atwina, tupe na sisi. Waliwahi kugoma wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya zikateremka kuwashambulia, akamwambia Mtume tupe. Kwani kwa sababu kabla hapo tulikuwa tunajua hauna, tunaacha. Lakini hivi sasa alikuwa alijiliwa na mali nyingi, ngamia 20,000, mbuzi 40,000, mapesa na mapesa ameletewa huko kwenye vijiji, walichukua walipata, wanamletea Mtume sasa Madina. Wakeze wanasikia laha, kumeingia mali nyingi, leo tutashiba. Mtume anaingia msikitini kwanza, anachukua zile pesa zile madinar na dirham. Tasawwar, leo imamu wa msikiti wanamletea dola 100,000, nenda kagawiwa msikitini watu. Mtume anakuja anazimwaga hapa, chukueni hapa, si mtauana hapa shekhe, mtauana hapa tena dola laki zima, kila mtu atachukua fungu lake shekhe. Waislamu wanachukua taratibu taratibu, waliwafundisha wasio na haraka, wanachukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama, yeye hana hata moja. Mbuzi 40,000 anagawa, anasimama hana mbuzi hata moja. Wakristo wakamwambia Mtume, tukataka kuvumilia hauna, uko navyo unawapa wengine, watu sisi hatukubali. Ndipo aya zikateremka, in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kun. E Mtume, waulize mke wako mmoja mmoja, mwana anataka dunia, mkusanyie kitita cha pesa, kitita, mpe aende kuanzisha maisha yake, muachane. Sasa wewe usingoje kumuita mke wako na mchagulisha, yeye mwenyewe akipata kazi anakuacha. Lazima tuwalee vizuri. Sasa Mtume alipoona ile hali akabadilika, sura ikambadilika. Yule mbedui akawa aliona, akaelewa kinachojiri, kabaki kimya, akakosa la kusema, akawa mnyonge, kwa sababu huyu ameshaletea habari zinanifurahisha. Sasa na mimi nilikuwa nastahili nipate zawadi yoyote, atafurahi. Hana mtume wa Mungu maskini. Mbedui ashagundua hiyo hali. Faqala albadawi wakana dhakia, alikuwa na akili, akamwambia sisi kule ubeduini sio kama watu wa mjini. Watu wa mjini wapendaga wale kwanza, akiwa mgeni mpaka mwekee na nyama wali sijui na sisi watu wa Beduini tende moja na maji tu nikanywa inatosha. Kana kama anambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza kutafuta jirani tende tu moja, usitafute vitu vingi mpaka wake zako apike vyakula sijui nyama, hata tende moja na maji. Alikuwa ni mwenye akili, anataka kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akabaki kimya. Thauban anatuhadisia mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, famarat indana anzan lana Marrat indana anzun lana, pakawa pamepita mbuzi yetu, ni mbuzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qad ihtulibat, lakini hiyo mbuzi kisi inavyoonekana wamesha ikamua maziwa, kwa sababu kesi Mtume asikia njaa akakamua maziwa akanywa. Mbuzi Mtume akaiona mbuzi haina maziwa tena. Mtume sasa akamwambia ikamate uilete. Akaikamata akaileta, Mtume akasema bismillah, akakamua maziwa. Kisha akapakusa kwenye yale maziwa ile mbuzi. Mbuzi za zamani hata za leo kwenye nchi za maendeleo wanakamua maziwa. Mtume sasa akamtuma mtumishi wake alete chombo. Kikaletwa chombo, akakamua maziwa yanatoka kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maziwa yakajaa kwenye kile chombo. Thumma dafa'ahu ila dhaif, akawa alimpa yule mgeni. Fashariba minhu sharbatan dakhma, alikuwa yuko vibaya sana, kapiga pafu, kanywa vingi kweli. Thumma arada an yada'ahu, akawa amesikia haya, yeye maana amekunywa, hali ilikuwa sio nzuri, akabaki anakunywa, akasikia haya, akataka kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia kunywa, ul, kula, kunywa. Akanywa tena. Kila chombo ni kidogo, maziwa ni madogo, akitaka kutoa Mtume anambia ul, kunywa. Hatta mtalaa wa shariba masha Allah, mpaka akasikia tumbo limejaa, akamwambia Mtume hapa tayari. Kisha Mtume akachukua kile chombo tena akakamua, akamwambia mpelekee Aisha, najua kama na iko vibaya. Fasharibat minhu ma bada laha, akampelekea Aisha na yeye akanywa kiasi na uwezo wake. Akampa Thauban, mrudishie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomrudishia Mtume akamwambia mpelekee mke wangu mmoja mmoja. Anawapelekea, wanakunywa, anakunywa sawa na anavyohitaji mpaka wote wanarudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kile chombo. Mtume akarudia tena kwa mgeni, akamwambia mgeni, najua mambo hayajakuwa sawa, kunywa tena. Na mgeni kweli alikuwa yuko vibaya, akanywa tena. Fa'ata thumma a'ta thumma udna fa'ata thumma udtu lahu fa'ada. Ikawa sasa ni kuwapa wapa. Mtume anasema nataka watosheke mpaka mtu ajikatalie mwenyewe. Mgeni akamaliza, akamwambia mpelekee Aisha, wapelekee wake zangu tena wengine, wakaleta tena. Qala Thauban thumma shariba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha Thauban anasema Mtume akafanya kunywa, thumma a'tani. Muhudumu ndo anakunywaga mwisho, ndo anakulaga mwisho. Ukiwa muhudumu sio anze unakula tena jiwai. Kuna watu wengine hawakuwa wanaelewa. Eti anajiwai. Tumeona sisi tule. Akisha utakunywa baadaye. Hata ukikaribisha watu nyumbani kwako, anza kwanza uwamakinishe kwanza wao waanze kula, kisha wewe unafanya kula baadaye. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akanywa ndio akampa mhudumu mtumishi wake kunywa. Akasema falam alu an ad'a shafati ala mawdi'i shafatihi sallallahu alaihi wasallam. Nikajaribu nikaweka mdomo wangu kwenye mdomo, sema Mtume aliweka mdomo, fasharibtu sharaban ahla min al-asal, nikanywa kabisa nikasikia utamu kuliko hata asali, wa atyabu min al-misk, nikasikia rehe nzuri kuliko hata miski. Akawa amekunywa hivyo. Kwa hiyo tukufu Islam, ndivyo jinsi walivyoishi hivi maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anajitolea ukweli wa kujitolea, yuko tayari nyumba yake yote ibaki na njaa, lakini wale watu na Uislamu uende mbele. Habari ni ndefu, wakati umeenda mbali, tuishie hapo, labda bakiwa maswali madogo, lakini hili jambo jihimizeni sana viongozi la tena nitakuibieni siri muhimu sana ambayo huwa tunafeli katika hii sekta ya kujitolea. Mkipanga kiwango cha pesa, inabidi mwapitie watu, mwambie malengo, kisha muweke mtu atakayekuwa.